Wali apply kama malele. So zikakuwa hivyo, lakini sasa ule dem hakutaka kuishi na Caro. Alimwambia mimi nitakufanyia kila kitu but mi huwezi, sitaki kuishi na wewe kwa sababu ya 1 2 3 sijui vizuri. So dem akasema ni sawa juu bado visa walikuwa nampatia patianga. Aya, kidogo kidogo after one year dem ameshashika shika rada nini, ameanza job nini juu anapewa visa na amekuwa allowed kufanya kazi. After one year hivi ule dem ni kama kanza. Unajua Walami, wacha niwaambie kitu moja. Mlami anaweza mka leo hivi, mmependana mbaya na mka hivi, anamwai hapana, anataka kitu different. Na anakuambia tu I don't want, nimechoka, sitaki. Nimepatana na mtu mwingine sitaki. Hivyo tu. So na mara mingi wanafanyanga hivyo during winter. Ile siku baridi imeshika, imeshika, yani unashikwa na stress, yani utaanzia wapi? Najua watu kadhaa wamechujua chujua hizo time za winter, hizo ni stories za siku ingine. So Caro udem akaamka tu siku ingine akasema, mi sitaki hii maneno, sitaki kuendelea, mi hata nimepata chali, sitaki kuendelea kupretend. Saa Caro anashindwa, manze mi nitafanyaje jo? Visa yangu inakuanga extended na depend ya huyu dem lami, unaona? Anyway, sasa ikafika hapo hivyo Karao akamwambia ni aje, wewe unafaa kutoka hapa kwa hii country juu hauna maana hapa, hauna mtu. Kidogo kidogo Caro ndio huyo ashatafutana na dem mwingine best yake, sasa si ashashika shika rada sasa hii ya sifala. Huyo dem wameamua kuapply na yeye sasa dem wa pili, which hiyo ni blunder by the way. Juu hiyo makarao wanaonanga wewe hakuna love hapo, wewe ni karatasi tu unatumia watu wao kuget karatasi. Kidogo wameapply na huyu dem wa pili, wanafaa kuhama pamoja. Lakini huyu dem wa pili jo tena ni blunder, ni nagging, nagging, nagging. Ikafika mahali yani hata I think Caro alikataa hata hiyo application. So Caro akaambiwa toka, toka, ondoka hapa hivi within 30 days, toka, jitoe. So imefika mahali Caro sasa ameamua acha atafute youth man, atafute boy, hii achane na history ya lele haiwaka, ameapply karatasi ya kwanza, ya pili haiwaka, so ametafutana na boy. Kidogo kidogo ameingia mtandao pale nini, wameongeongea na Kamorio, kidogo kidogo washa meet. Kumbuka kona 1 month ya kutoka, na ndio hiyo ashaingia mtandao kwa dating site, amekutana na huyu mtu. Kidogo kidogo wakakutana na huyu boy, wakaanza relationship. Unaona, Caro yeye anajua nini anataka, lakini bado hatujui kenye ule kijana yeye anataka. Yeye ana flow tu. Huyu kijana mwenye sasa amekutana na Caro. Kidogo kidogo hiyo relationship yao walitembezanga mbaya sana. Juu walijuana within 2 months